Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mungu awasaidie.
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Msimamo wa ligi unaonaje?
Msimamo nauona kama ulivyo, nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne nauona. Yeah.
Unaona kuna ligi sasa hivi inaanza kuchanganya, mabadiliko unayaona tofauti na ilivyokuwa mzunguko wa kwanza mpaka sasa hivi mzunguko wa tano tunaenda wa sita.
Mabadiliko yapo, watu tunaona watu wanapambana, watu walikuwa magepo makubwa, yani kwa maana pointi kupishana, mpaka sasa hivi watu wamekaribiana. Yani zilibaki labda michezo tu kama mtu mchezo mmoja labda, sielewi, lakini gepu sio kubwa tofauti na mwanzo ilivyokuwa ligi imeanza. Kwa hiyo ligi inaendelea vizuri na ushindani umeongezeka pia kwa kiasi chake.
Chini ya mwalimu mgeni tayari kuna baadhi ya vitu ushaanza kukopi, na mwalimu mgeni ana tofauti gani na mwalimu aliyopita?
Kukopi yani kwa maana kwamba kucheza ama?
Adaptive.
Mi bado sijaanza kucheza, mimi bado nipo kwenye program na physio, kwa hiyo sijaanza ile bado kuingia rasmi kwenye mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo sasa sijajua, siwezi kutofautisha kwa sababu bado sijaonja ile ladha yake. Si unaelewa ya.
Na baadhi ya wachezaji ambao unashirikiana nao, una communicate nao nje ya Azam?
Wapo. Wapo wengi. Sababu tunakutana mara kibao kwenye mipira, kwa hiyo ina maana baada ya mpira kuna maisha baada ya mpira, kwa maana tunaendelea kushirikiana, kuwasiliana, kwa nini, wapo watu wengi tu, wengi sana ya.
Rafiki yako kuna mmoja atakuwa the best, rafiki yako zaidi.
Mimi sinaga the best, ila marafiki yangu mimi wote marafiki zangu, hamna the best, wote marafiki zangu. Nawasiliana na watu wengi tu, akina Lianga, nani, yani watu wengi, Lianga, sijui akina Ibrahim Ajibu, Ndemlan, Abasi, yani watu wengi, wachezaji ni wengi, nikisema nianze kuwaorodhesha hapa wengi sana. Yeah.
Nani asipokuwepo kambini unammiss? Asipokuwepo kambini unammiss?
Ba. Da. Hamna, mimi watu wote wakiwepo wasipokuwepo maisha yanaenda, familia, alhamdulillah tunaenda tunaishi fresh. Yaani hamna kusema labda asipokuwepo mtu mmoja basi tena kambi ya watu tusikae, kwa maana watu wote wakiwepo, ambaye hayupo na ambaye wote fresh kila kitu.
Nani ambao unatamani kucheza naye ambao yuko kwenye vilabu vingine unatamani kucheza naye siku moja?
Mimi mtu yeyote natamani kucheza naye ambaye nitakaye kuja kukutana naye, kwa sababu hata ambapo sijaanza sijafika hapa sikuwahi kusemaga labda kuna mtu natamani kuni. Kwa hiyo yeyote atakayekutana naye kucheza naye, basi naamini kama tukiendana tutashirikiana fresh, tutacheza pamoja.
Nani mchezaji wako bora msimu wa 2023 2024? Sema huyu mimi kwangu ndo mchezaji wangu bora zaidi.
Tukiweka kwa magoli mimi nitampa Faisal. Tukisema kwa ule uchezeshaji na yani msaada mkubwa kwenye timu nitampa Kipre. Kipre Junior.
Ikiwa mara baada ya kumaliza training session afu mnaelekea kwenye game ngumu, kambini ukirejea unafanya kitu gani?
Yani baada ya
Baada ya mazoezi ya mwisho afu kesho kutwa mna mchezo mgumu, ukisharudia kambini pale baada ya kumaliza mazoezi yenu yale ya mwisho unarudi kambini, kitu gani ambacho unapenda sana kufanya?
Si mara nyingi huwaga tunachezaga sana, kuna mchezo wetu mmoja unaitwa Kijauba, yani ni ludo, lakini mwisho wa siku mtu anapokuwa wa mwisho kutoka tunamuitaga Kijauba. Kwa hiyo ni mchezo ambao ndo tuwaga mara nyingi tunapendaga kuchezaga, niko mimi, niko na Nado, Bryson pamoja na kocha wa makipa msaidizi anaitwa Mwalo. Huwaga mara nyingi sana tunacheza, kwa maana sasa mtu unajua mwingine anakuwa hataki kutoka, mnamforce mna nini, yani ni hivyo, yani ama kwa siwezi kuelezea, ile ungekuwa unaonekana ningeonyesha hata zile nini.
Kwa hiyo mtu akiitwa Kijauba tafsiri yake ni nini?
Yani tunakuwa kama tumemdharau fulani. Sasa kwa maana ni kitu ambacho mtu si unajua mtu hawezi kupenda mnamdhihaki na kwa yeah.
Nje ya mpira kitu gani ambacho unapenda sana?
Kusikiza muziki tu labda basi ya.
Top 5 list zako ambazo kwenye simu yako hauwezi kuikosa kusikiliza ni nyimbo gani?
Ya, mpaka kesho. Ya, naipenda tu, yani nikisikiaga naipenda, sijui kwa nini. Ukiniuliza kwa nini naipenda siwezi nikasema si nini kwa nini, ila naipenda. Mpaka kesho. Mara nyingi nasikiliza sana nyimbo za zamani. Lakini huwaga napenda sana kusikiza muziki.
Kwenye game yako ambayo iliimbwa sana, ile game ambayo mlishinda goli 2-1 dhidi ya Young Africans, ile game siri ya kiwango kile ni nini? Iliimbwa sana ile mechi.
Hapana, yani ile mechi ilikuwa da ba. Yani sijui kwa nini, lakini mimi naamini watu wote tulipambana tu.
Kwa pamoja tulishirikiana vizuri mpaka tukapata matokeo. Labda sasa kwenye kuimbwa sasa sijui, lakini walioimba mimi naamini waliofunga magoli, walitupatia magoli ya ushindi ikiwemo Faisali, alikuwa na Sila, Sila alitangulia goli la kwanza ya. Akaja akamalizia Faisali. Kwa maana naamini wote tulipambana kwa pamoja, tukashirikiana. Kwenye kuimba waliofunga magoli siku zote huwaga wanaimba kwenye nchi yetu ya.
Hivi ukipoteza game kubwa, ukipoteza waga unajisikiaje? Game kubwa, mfano game dhidi ya APR mlipoteza na mkatolewa kwenye yale mashindano, wewe kama mchezaji individual mwenyewe ulipokeaje na ulijisikiaje?
Asili tuuma kwa sababu si unajua ni mechi ambayo ilikuwa na umuhimu kwa sababu ilikuwa tukishinda tunasogea sehemu nyingine ambayo tunaenda kukabiliana na mtu mwingine ambaye tukishinda tunaenda kwenye makundi. Kwa hiyo kutoka kwa hatua ile jue sio kitu kizuri kwa sababu mnakuwa mjafikia malengo yale ambayo mlikuwa mmeyaweka. Kwa hiyo tuliweka malengo na tukayafikia, kwa maana tukupokea vizuri, tuliumia, tukahuzunika kwa kipindi yani cha muda. Sio kwamba labda tumeshasahau, hatujasahau, tunayo bado, lakini sio unajua maumivu yanaenda, kuna muda yanakuwa yanapungua, lakini kwa kipindi kile ambacho tumeipokea kwa muda ule ilikuwa tunaumia sana. Tunaendelea kuumia kwa sababu tukiangalia wenzetu wameenda, wamepambana, wamefika kwenye makundi, na sisi tulitamani iwe hivyo lakini haijawa. Kwa hiyo tuseme ndio mipango ya Mungu, tunaelewa.
Ukipata nafasi waga unaangalia game zingine ambazo zinaendelea za NBC?
Huwa nakaa naangalia. Napokuwa nipo nyumbani sometimes mechi inachezwa basi nakaa naangalia.
Mechi ya juzi uliangalia?
Niliangalia.
Nani mchezaji wako bora alioperform ukasema ya huyu kaperform?
Sasa hapo labda nichague nani? Unajua game ile ilikuwa iko kasi sana, kwa hiyo kusema ni pointi mtu mmoja. Bwana. Labda nimpe Kibu kwa sababu ni mtu ambaye unajua alikuwa yani ana ile ari tuseme na morali, yani kwenye mechi unamwona ni mtu ambaye anataka kuna kitu anakitaka. Kwa hiyo mimi nitampa Kibu. Yeah.
Ongea na washabiki wa Azam sasa hivi.
Niwaambie nini sasa?
Waambie matarajio yenu.
Okay. Matarajio yetu sisi yako vile vile kama tulivyokuwa msimu ulioisha. Wasikate tamaa kuona labda mwanzo tumeanza vibaya, wakajua labda kwamba hatutofika kule tulipoishia msimu uliopita. Waeke imani na sisi, sisi tutaendelea kupambania timu yetu. Naamini tutapata matokeo, tutafika kule ambapo tunahitaji wote baina yetu sisi na wao.
Okay, shukrani.
Asante sana.